Na tujiase sisi wenyewe viongozi, wanachama na washabiki wetu, Yanga bado haijawa bingwa wa msimu wa 2022 mpaka pale tutakapofikisha points ambazo timu nyingine zote 15 hazitaweza kuzifikia. Kwa hiyo bado tuendelee kupambana kutafuta points tatu kwa juhudi na kwa nidhamu kubwa. Tunaweza kuwa tunatamba kwamba msimu huu ni wetu, lakini ili uwe wetu ni lazima tuhakikishe kwamba tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikia. Tunakwenda kucheza mechi tukitoa respect kwa wapinzani wetu. Kwanza kama mabingwa watetezi wa ligi kuu, lakini la pili wametoka kucheza mashindano ya Afrika, wenyewe wanaita Afrika, lakini yale ni mashindano ya shirikisho. Jana kwa bahati mbaya kwao wametolewa, tutoe hiyo heshima. Lakini licha ya kwamba ni mabingwa wanaotetea taji lao, pia ni klabu kubwa kama ilivyo Yanga. Kwao ni mechi ya timu kubwa za Afrika Mashariki, inatosha. Kwa hayo tutoe respect. Hatuwezi kwenda kuzungumza vitu vya kuwadharau wapinzani wetu tunapokuwa katika vikao serious kama hivi. Naweza ukasema huko mitandaoni, lakini when it comes tuna address public, lazima tuonyeshe Yanga ni klabu ya aina gani na tuna lugha za aina gani,
Unasema
na hatwendi kwenye huo mchezo kudharau, hata kama tunaongozwa kwa points 13.
sikia wewe sina
Wachezaji wetu na benchi la ufundi wanajua ni mechi ambayo wanayanga wanahitaji ushindi. Kwa lazima tucheze kwa nidhamu kubwa, lazima tucheze kwa maarifa makubwa, tusiwadharau wapinzani wetu.
hizo kodi nazipata wapi?
Wanao wachezaji wana experience, wanao wachezaji ambao wana ubora wa kucheza mechi kubwa. Sisi tunajua hivyo. No matter hivi sasa sisi tuna timu nzuri zaidi ndani ya pitch kuliko wao, lakini haitoshi kwenda kucheza hii mechi tukiwa tunawadharau. Mpira ni mchezo unaohitaji heshima ya kauli kwanza. Ukiwa unatoa heshima kwa mpinzani wako kabla ya mechi, baada ya matokeo ukishinda, unakuwa na legitimacy ya kutamba. Natoa elimu bure, naandika, narudia. Ukiwa unatoa respect kabla ya mchezo kwa opponent wako, unakuwa na moral authority ya kutamba baada ya dakika 90. Sawa? Take note. Lakini Young Africans, msimu huu tunalo jambo mahsus tumelikusudia. La kwanza ni kushinda taji la ligi kuu, na ili ushinde taji la ligi kuu lazima ushinde mechi ngumu, nyepesi, mechi nzito, mechi kubwa, lazima. Tumeprove hilo. Ile mechi ya juzi na Namungo na Yanga katika mechi tano ambazo Namungo yuko Premier League Yanga hajaweza kumfunga, lakini juzi kwa sababu ya msimu mahsusi tumevunja mwiko. Azam kwa miaka mingi hatujawafunga back to back. Mwaka huu tumepiga back to back. Uwanja wa Mkwakwani ulikuwa mgumu sana kwetu kwa miaka mingi, tumepasua pale goli mbili tumewapa. Hatujashinda ngao ya jamii kwa misimu minne. Mwaka huu tumewapasua Simba. Yote kuonyesha huu ni mwaka maalum na ni msimu mahsusi kwa Young Africans. Ukiacha msimu wa 1982 ambao Pan African walishinda ubingwa, misimu mingine ya namba mbili sina sawasawa kumbukumbu ya 2002, lakini 72 Yanga alishinda, 92 alishinda ubingwa Mainland, 2012 walishinda wenzetu, 2022 tunarudi kushinda taji letu la 28 insha Allah. Wiki hii tutafanya promotion ya mechi. Bahati mbaya sana, kipo kikundi maalum kinaweza kudhani mechi hii haihitaji promotion, inajiuza. Sisi wengine tuna experience ya hizi mechi. Sisi hatufanyi promotion tu kuuza mechi, tunafanya promotion ya kuuza na bidhaa zetu. Bidhaa ni pamoja na fan engagement, bidhaa ni pamoja na kuuza kadi za kidijitali, ni pamoja na jezi, lakini kuwaweka sokoni wachezaji waonyeshe ubora wao, ni lazima tuitangaze hii mechi. Rafiki yangu mmoja juzi kaandika, kuna rafiki yangu mmoja kaandika juzi hapo, kuna mtu anaongea hii press please, natoa na elimu, sizungumzi tu na public eh? Elimu ikitoa mashehe wakiwa wanadarsisha.